Hivi Trisha, nikwambie nini ili unielewe? Mwenzio naumia, nakupenda sana, nielewe basi.
Unavyoongea sasa kama sharikani kaja bongo hivi. Wewe nikwambie mara ngapi kama mimi sikutaki?
Odi. Odi.
Mzee, karibu.
Mimi sio mzee wako. Yaani unajiachia tu hapa. Hapa ni kwako. Sasa leo nataka pesa yangu.
Sasa mzee wangu, mbona unaenda kinyume na makubaliano? Nadhani mara ya mwisho ulivyotoka hapa tuliongea kuwa mpaka Jumapili nipe pesa yako. Sasa leo Jumatano, hata Jumapili haijafika. Inakuwaje sasa mzee wangu hapo?
Hivi unajisikia unachokizungumza? Nimekupatia wiki moja uniletee pesa yangu lakini hujaniletea. Na simu zangu haushiki. Sasa leo nakwambia hivi. Utoke humu ndani, la sivyo unipe pesa yangu. Nitafunga hapa. Nakakaa kwenye nyumba za watu, unapendeza pendeza tu. Toa pesa za watu ili uishi kwenye nyumba nzuri. Wewe unajua nimegharamika vingapi hapa?
Mzee wangu.
Mimi sio mzee, naomba pesa yangu.
Baby, karibu.
Asante. Kuna nini? Mbona nasikia makelele?
Hamna kitu, kawaida tu.
Wewe.
Mzee wangu. Huyu ni mgeni, namwambia yamsaidie nini? Halafu kumbuka haya ni mambo ya kiume.
Wewe sikia, sikia, sikia. Sitaki maneno mengi. Nataka pesa yangu ya kodi. Ah, mambo yenu mimi hayanihusu. Naomba unipatie pesa yangu.
Pesa? Kwani nakudai shilingi ngapi?
Baby, ni pesa tu kidogo, hata sijali.
Wewe kidogo, kama ni kidogo naomba pesa yangu. Acha utani kwenye pesa. Unasikia?
Mzee wangu.
Mimi nimeshakukataza usiniite mzee.
Kwani kaka unamdai shilingi ngapi?
Hayakuhusu. Unaweza kuilipa hiyo pesa?
Nimekuuliza, nataka unijibu, namdai shilingi ngapi?
150,000.
Jaza namba.
Wewe. Na hii ni mara ya mwisho. Siku nyingine utakuta nimefunga gufuli hapa. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Unakaa unalelewa na hawa mabinti hawa. Fanya kazi. Unaishi kwenye nyumba za watu bure bure hapa.
Enda kuonana na Jay mara moja, lakini usimwambie kaka kama nimeenda kwa Jay. Si unamjua watu alivyo.
Kumbuka kuwahi. Unalijua hilo? Asije hapa kanibana maswali nikakosa na cha kujibu. Kumbuka kuwahi.
Poa, vipi? Safi tu, nakuona marafiki yangu, mambo sio mabaya.
Wa mwanangu. Mbona zidi kunawiri tu au unapata demu mwingine?
Hamna. Demu wapi? Alafu mwanangu, mbona maharage yako yanazidi kunawiri? Unawekea nini?
Ah, maharage yangu. Yaani jamaa langu hapa nawekea booster. Yapo mambolea mbolea hivi niletewa na John.
Ah. Sawa.
Ndio hao tunaoweka weka kidogo, lakini kwa sasa hivi mamisha gani?
Ah, mamisha hapo tu mwenyewe.
Baba wewe. Hivi we baba wewe unanichukuliaje? Kunitumia kote usiku kucha. Umeona haitoshi. Baba, mimi sikibiriki baba. Cha kufanya nataka hela yangu. Nataka hela yangu, usiniangalie wewe.
Unanipa hela nikutunzie? Kwanza mimi nimekusaidia sana mambo mengi. Na nilikuchukua nikaenda na wewe, sio kwa ajili ya kukupa hela. Sikuwa na lengo la kukupa hela mimi. Wewe vipi wewe?
Nyo! Eti babu ulinichukua ukanitumie. Mimi kwani ni chombo? Sasa mimi ninachokwambia nataka hela. Utake utake hela.
Sina hela. Fanya unachotaka kufanya.
Oh. Hela yangu mimi haijawahi kwenda hivi hivi kirahisi. Nitakuonyesha. Muone sura ngumu kufa utaki. Wewe.
Kwenda huko.
More.
Chafu.
More.
Cheki matao kama trip ya mawe. Kwenda zako huko.
Nivumilie niangalie namna ya kufanya ili mradi nipate pesa. Si unajua tena. Endaga we.
Jay! Hivi mwanaume una nini wewe? Eh? Una nini? Ni kipi haupati kwangu? Yaani napambana kwa ajili yako na kulisha na kuvisha. Yaani mpaka na hela ya kodi na kulipia mimi. Kipi ambacho upati kwangu? Eh? Kipi ambacho upati kwangu? Hivi mbona binadamu hamnaga shukrani nyie? Sinaongea na wewe. Hauna mdomo? Umejifanya bubu? Sasa nisikilize. Naona kabisa unataka kunipanda kichwani. Kuanzia leo, yani dakika hii ninavyoongea hivi, nikinyanyua mguu wangu kutoa hapa, Naomba tusijuane kabisa, usinijue. Sawa eh? Usinitafute. Yaani hata kama tukikutana njiani, hata salamu itakuwa ni ya shida sana. Nadhani umeshanielewa. Kwa hiyo
Huyo mwanamke aliyetoka hapa ni nani yako?
Eh?
Eh? Ni nani yako?
Hebu achana naye basi mpenzi wangu, sawa?
Achana naye bwana, tena naomba kabisa unitokee hapa. Ni nani yako? Wewe. Naomba uniambie ukweli.
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Rafiki yako. Kwa rafiki gani?
Si rafiki yangu kwani sina kwa
Tena wewe, naomba unikome.
Masa! Masa!
Sema shida yako. Umeniita kuja kunikodolea macho.
Trisha, kukuangalia kwangu sio kwamba eti nimekudharau, ila wewe ni mzuri, yaani ni mtu mzuri sana, yaani ndio maana mwenzio nashindwa yani hata kutazama sehemu yoyote, yaani nakuangalia tu jinsi ulivyo hivyo, mwanamke mzuri sana. Hivi Trisha, nikwambie nini ili unielewe? Mwenzio naumia, nakupenda sana, nielewe basi.
Unavyoongea sasa kama shetani kaja bongo. Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama mimi sikutaki? Hmm? Hujui ukataliwa? Eti. Yaani sijui wanaume wengine wanakuaje. Unakataliwa umo tu, umo tu. Sikia nikwambie, mimi sio type yako, sawa? Tafuta wanaokufaa huko.
Trisha, maneno yako kwangu ni sawa na upepo unavuma unapita, yameshapita, nishawekeza moyo kwako, nitaendelea kukupenda hivi hivi. I love you so.
Hivi mbona maneno napenda sana? Ila nikwambia kitu. Hakika wewe ni mwanamke, ni zaidi ya wanawake. Isikie kwamba akitoka mama na kupata mpenzi ambaye ni wewe, basi jua hii ni ya kwa ajili yetu. Penda sana.